Yo, yo, what's up, what's up? It's another day, it's another beautiful time, it's a wonderful day, au sio? Tunakutana ndani na Kaskazini Mix Online TV. Na najua unakuwa uko happy sana kwa sababu huwa nakuleteaga vitu ambavyo viko live. Viko ndani ya muda, yani kwamba ni sasa hivi, ni sasa hivi unavipata kupitia channel yako ya Kaskazini Mix Online TV, and I hope utakuwa umeshaenda kufanya vitu vya kusubscribe, na vile vile usisahau mwanangu kupitia kwenye description yetu hapo hapo kwenye channel yetu ya YouTube. Kuna link ambayo ukibonyeza itakupeleka kwenye group la WhatsApp la Kaskazini Mix Online TV, litakuwezeshea pia kupata habari kwa urahisi, na vile vile kuna link hapo ya kuweza kupakua application ya Kaskazini Mix na kuwa mojawapo ya app katika kwenye simu zako, smartphone yako, even hata laptop yako, au sio? Aha. Sasa bwana, kitu ambacho ninacho leo au update ambayo ninayo sasa hivi nataka kukuhabarisha iko so fire sana. Sasa unajua ni update gani? Hii hapa. Lil Ommy, mtangazaji wa The Playlist kutokea Times FM, aondoka bwana, aacha kazi pale rasmi. Sababu ni nini? Ungana na mimi kwanza mwanzo mpaka mwisho wa update hii. Mnamo February tarehe 13, 2020, bwana Lil Ommy, mtangazaji maarufu sana wa The Playlist ambaye anajulikana mwenyewe kwa AKA Kibao, utasikia mimi ndo Mr MVP, everybody wanna yule jamaa yule. Aisee, ni noma sana, ambaye anajulikana kwa mtangazaji ambaye ni bora kabisa kwenye upande wa zile interviews za wasanii. Sijui ushanielewa. Bwana huyu kwamba akimkamata msanii akimweka mbele yake hapo, hata awe Chris Brown anakwambia atoke, yani kwamba kinaga ubaga. Sasa ana majina mengi mengi, They try and wanna be me. I say, ana viswag fulani, ni mtangazaji ambaye alikuja kwa kipindi hichi hichi ambacho inamaanisha kipindi cha globalization, kutokea huko mkoani mikoani huko Tabora. Hapa Bongo yeye ni mvamiaji tu kama alivyokuwa bwana Konde Boy, lakini zile hustling na zile ku keep real kwenye walking na vitu kama hivyo, yani kwamba mtu akifanya kazi anafanya kazi na kutimiza yale malengo yake, ndio kitu ambacho kimemsababisha mpaka leo hii Lil Ommy tunamjua pale. Ningekutajia tu jina la Lil Ommy unakuwa unaelewa kwamba kitu kinachokujia kichwani ni The Playlist pamoja na radio ambayo ilikuwepo ni Times FM. Lakini kitu ambacho cha kusikitisha kwa upande namna moja au namna nyingine, ilipofika tarehe 13 February juzi tu hapa, before the Valentine Day pale bwana akawa amebwaga manyanga na kazi. Sasa sikujua tatizo ni nini, kwamba mshahara inazingua, wafanyakazi hawafanyi kazi, wafanya kazi zake, yani ni vitu gani? Au Lil Ommy, unajua kama yeye mwenyewe ana Lil Ommy TV. Aha. Je, kuna mtonyo umeingia katika zile investment zake nini? Endorsement zake, mtonyo umeingia umemlipia kufungua as a media yake kama yeye, au kuna kituo kingine cha habari amepata shavu kule amepiga? Bwana, mambo yako ni mengi sana. Ukipita kwenye Instagram ya Watanzania, kwa sababu Instagram bwana ya TZ hapa ni kama bongo yetu ndogo, kwa sababu ukiingia kule kila kitu kitakuwepo. Kuna wale washikaji wa kuitoa kina Kerry Story, kuna yule mtu wa kuitwa Juma Lokole. Bwana, hawa wazee wa chini chini, zile stories za chini za watu maarufu wao wanazijua sana. Sasa kupitia Instagram mambo yametrend sana kwamba baada ya kuonekana wakina Dida siku za nyuma hapo, kama wakina Dida, Idris Kitaa, wamesainiwa pale katika Wasafi Media, na maanisha Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham pamoja na Juma Lokole. Hawa watangazaji wao watatu wapo katika kipindi cha Mashamsham kupitia Wasafi FM, lakini tunavyojua kwamba Dida pamoja na Idris Kitaa wametokea radio moja ambayo leo hii tumeona Lil Ommy ameacha kazi ambayo ilikuwa ni Times FM. So baada ya kuingia pale na baada ya tarehe 13 Lil Ommy naye kutangaza official kwenye account yake ya Instagram, watu wakasema kwamba pia Diamond naye kamchukua hadi Lil Ommy. Sasa hatujui bado, watu still tuna chill chill tunasikilizia ni vipi Lil Ommy ameelekea wapi? Wasafi au kuna media kwake yeye ameianzisha. Lakini kupitia account yake ya Instagram bwana Lil Ommy aliposti picha hiyo siku ya tarehe 13, afu akaandika ujumbe mrefu sana, lakini picha hiyo ikimuonesha yuko yeye pamoja na Master J. Kama tunavyojua kuwa Master J ni producer wa studio ambaye ni hitmaker wa ngoma za kitambo sana, ameanza kufanya hapa MJ Record kama unavyojua, wakina Juma Nature, wasanii wa kitambo kitambo, yani walianzia kujulikana kule TMK, wakina Nane Fande Sele, AY, FA kipindi hiko, yani inamaanisha sasa huyu Mr. Ebo kama unamkumbuka yule Masai, sasa huyu ndio alikuwa producer wao kabisa wa kuitwa Master J. Na tunakumbuka hivi siku za Karibuni hapa alikuwa ni mmojawapo wa wale majudges katika shindano kubwa sana la kuibua vipaji hapa Tanzania, nazungumzia Bongo Star Search. Sasa nadhani tutakuwa tushampata Master J. Sasa baada ya hiyo tarehe 13, Lil Ommy kupitia akaunti yake ya Instagram aliposti picha ikimuonyesha yeye pamoja na Master J, na caption ambayo ndefu aliandika ambayo ni tamu sana ni hii hapa mwanangu, naenda kukusomea. Haya ni maneno ambayo ameandika yeye mwenyewe Lil Ommy kupitia akaunti yake ya Instagram ambayo hiyo tarehe aliacha kazi 13 Februari 2020. Maneno yenyewe aliandika haya: ulikuwa hujui interview yangu ya kwanza kufanya na my all time brother Master J nikiwa VOT, anamaanisha Voice of Tabora, ndio ni iliyonipa kazi Times FM na kumfanya mkurugenzi na mmiliki Times FM my favorite brother all of all the time Mr. Rehure Nyaulawa kuniamini kunipa nafasi ya kupaa Afrika na kimataifa. Februari 13, 2020 nimefanya tena interview yangu ya mwisho nikiwa Times FM na my brother Master J, miaka 25 ya MJ Records. Hii ni grand opening and the grand closing. The MVP, King of Interview Tanzania, first international award winning on air personality. I come, I saw, I conclude. Au sio? Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa baraka tele kwangu. Pia nashukuru sana my Rehure Nyaulawa kwa kuniamini toka siku ya kwanza na kunipa nafasi. Nashukuru sana familia yangu, my baby mama Shamimu, my boy Raj and Omi. You guys are my inspiration and you always mellow me out. Au sio? Shukrani kwa wafanyakazi wote wa Times FM kwa muda wote tulikuwa pamoja na kufanya mambo mengi makubwa kwenye media, pamoja na kushukuru timu yangu ya kwa kushinda kila mara. Shukrani za dhati kwa mashabiki mnaoonyesha upendo mkubwa sana kwangu. Bila nyinyi tusingefika hapa na kuweka historia kubwa Afrika. Na nishukuru media mbalimbali, PR akamtaga hapo ambaye niliweza kufanya naye kazi, blogs, magazine, au sio, na kadhalika. Pia nashukuru makampuni ya biashara na brand mbalimbali kufanya nazo kazi muda wote kama Influencely na barozi kwa wasanii wote, producer, wadau wote, sekta, taasisi, mamlaka na kadhalika, ushirikiano. Nimshukuru tena kwa heshima kubwa my brother Rehure Nyaulawa kwa kuamini kunipa nafasi miaka 11 ya ushindi Times FM. Rasmi kuanzia juzi nimeanza MIC off Times 2009 mpaka 2020. Tuendelee kushirikiana na kukuza sanaa ya TZ East Africa and Africa as a whole. 2020 Beyond Africa, 11 years, Tanzania first international award winning on air personality, best host Africa and the best media personality. 2020 mpaka 30 Tanzania First Award best male presenter. Let's go, let's do this. Ani ameandika ujumbe mmoja mrefu sana, kama umekaa vizuri umenisikiliza, nadhani utakuwa umeelewa nini anachomaanisha huyu. Amewashukuru watu wengi sana na pamoja ya mkurugenzi wake ambaye alimpa nafasi kuanzia kipindi hiki wanapoanza 2011 mpaka leo tunaona kabisa ni miaka 10 hapa 2020, au sio? Times FM pale aliua sana Lil Ommy kwa interviews kibao, mambo mengi sana ameyafanya. Ameshukuru media yake pia Times FM pamoja na wakurugenzi wake waliomwajiri pale, na vile vile akatoa siri ambayo ilikuwepo kipindi hicho ambacho anafanya kazi katika Voice of Tabora VOT. Namaanisha hivyo. Lil Ommy alimfanyia mtu wa kwanza kabisa, alimfanyia moja wapo ya interview zake alishawahi kumfanyia Master J ambaye ni producer kutoka pale MJ Record, na akichukua ile interview yake kumpelekea mkurugenzi wake pale Times FM kama kuombea kazi, na hiyo interview ndio iliyompa kazi bwana Lil Ommy. So baada ya kumaliza kazi ambayo ni interview yake amefanya tena ya mwisho na Master J huyo huyo, tunakumbuka alifanya Tabora kule. Sasa Dar es Salaam amefanya nao interview ya mwisho ambayo ndo ameacha kazi rasmi, ndo ametuchana kupitia Instagram yake siri ambayo ndo ilikuwepo hiyo, kwamba interview ya kwanza aliombea kazi Times alifanya na producer kutoka MJ Records ambaye anajulikana Master J. Lakini interview ambayo amemaliza nayo kazi ya mwisho kabisa amefanya naye huyo huyo Master J ndani ya miaka 11. Sasa ni kitu kizuri sana cha kumappreciate Ommy, Lil Ommy, na hatujui kitu gani ambacho kinaendelea mbele hapo. Sasa anaenda kufungua media yake yeye kama yeye baada ya kukua kupata award kubwa kabisa kwa Afrika na ndo mtangazaji wa kwanza.
Au kuna yeye anaenda kwenda kwenye shirika au media kubwa zaidi hapa Tanzania, ndio maana ametoka kule. Sasa mimi nachokwambia mwanangu cha kukusii, endelea kukaa na mimi hapa hapa Kaskazini Mix, Twitch Jeff Jerry mwanangu, ili kupata kuleta mambo mengi mengi na mazuri zaidi. That's voice you heard ni ya kwangu mimi mtu mzima Twitch Jeff Jerry. Unaweza kunipata hivyo kupitia Instagram yangu, ili nakusisitiza mwanangu usisepee.